Kwa majina naitwa Ladislaus Ruben. Hoteli ni manager wa Milani Lodge and Lounge. Kwa sasa Milani inaweza kutimiza mwaka mmoja tangu imefunguliwa, lakini kwa tangu tumetimiza mwaka mmoja tumefunguliwa, kuna baadhi ya shukrani ambazo tunarudisha kwa jamii ambao tumekuwa nao karibu na ambao tumefanya nao kazi na ambao wamekuwa karibu na sisi, wametupa ushirikiano hapa na pale. Tunaweza kurudisha shukrani zetu kwenye kituo cha afya cha wilaya ambacho ni Bomani. Tunaweza kupeleka baadhi ya vifaa vya usafi. Tumetembelea wodi ya mama wodi ya kina mama, tumepeleka zawadi, tumetembelea wodi ya watoto, lakini pia tumeweza kuchangia damu. Na sio hayo tu ambayo tumeweza kufanya, hata nyuma kule tulikuwa tunafanya. Tuliwahi kuchangia kwenye shule ya sekondari Sabasaba, tumechangia vifaa vya ujenzi shule ya sekondari, shule ya primary, sekondari Sabasaba. Lakini pia kwa kutimiza mwaka mmoja Milani, tumeweza kurudisha hayo kama shukurani kwa jamii. Karibu. Lakini pia kupitia hili nilikuwa ninawaomba wadau ambao wako Tarime na ambao wako nje ya Tarime waweze na wao kufanya kitu ambacho kama ambacho sisi tumeweza kufanya ili kurudisha shukurani kwa jamii na pia kuweza kuleta maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Tarime, ndani ya wilaya yetu ya Tarime pamoja na mkoa wa Mara. Karibuni sana na pia tufanye jambo kama hili.
Kwa majina mimi naitwa Dani Komote, ni mwenyekiti wa halmashauri Tarime mji. Ndugu waandishi wa habari, leo pia tumeshuhudia tukio zuri sana ambalo wafanyakazi na mkurugenzi wao wa MILAN Lodge wamefanya kule katika hospitali ya Bomani kwa kutembelea wagonjwa, kuwapa vifaa. Ukiangalia kwa mfano wodi ya wazazi wameweka beseni, lakini pia wametoa na damu. Na hizi damu walizotoa hawakutoa ziwasaidia wao wenyewe, wamewiwa kwa ajili ya kuhudumia na kusaidia wagonjwa pale. Kama unavyofahamu, benki ya damu hapa Tanzania bado ni pungufu. Watu wanahitaji damu, wazazi, lakini wanaopata ajali mbalimbali. Na kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya halmashauri ninayoiongoza, tunatoa shukrani za dhati sana mkurugenzi mtendaji wa Milani pamoja na watumishi wake wote. Na niseme tu kwamba MILAN Lodge ambao ni wawekezaji na wadau wa shughuli za maendeleo kwenye halmashauri yetu ya mji wamekuwa wakisupport shughuli mbalimbali, sekta ya afya kama hivyo walivyokuwa leo, lakini pia sekta ya elimu. Tunafahamu kabisa kata ya Sabasaba wana ujenzi wa sekondari pale, wameendelea kutoa vifaa, lakini pia wameahidi kuendelea kusupport shughuli kama hizo. Lakini pia tunaona hapa kuna ajira wameitoa kwa vijana katika sekta mbalimbali. Na saa zingine ndivyo tunavyosema sekta binafsi isaidie serikali kwa ajili vijana. Vijana ni wengi wanasoma, lakini bado ajira ni pungufu. Kwa tukipata wadau kama hawa wakiwasaidia vijana wetu kupata ajira, na ajira inategemeana, zipo ajira za chini, za kudumu, za mkataba. Kwa hiyo tunashukuru sana, na nitumie nafasi hii na niombe tena wadau na ndugu mwandishi wa habari, nyewe ni washuhuda, tulikuwa na shirika la Living for Hope I think, nao walikuwa wanafanya vitu vyao. Kwa haya ni mashirika ya watu binafsi, taasisi binafsi, wadau mbalimbali wanaosupport kwenye halmashauri yetu ya mji. Na nitoe wito, hoteli zingine lodge kama hizi zipo nyingi, wawiwe kusaidia wahitaji, na wahitaji ni wengi. Sio lazima waende hospitali, lakini pia wanaweza wakaamua kusaidia huduma za jamii zingine nyingi, na wanaweza wakafika hata halmashauri wakauliza kwenye ofisi ya mkurugenzi au ya maendeleo ya jamii ni kitu gani waweze kukifanya kwa ajili ya kusapoti au kusaidia jamii ya wahitaji kwenye halmashauri yetu ya mji. Na nitumie nafasi kwa kweli kuwashukuru hawa. Sio kwamba wana fedha nyingi, lakini kidogo wanachokipata, na ukumbuke kwamba hii hoteli imefunguliwa ni kama mwaka mmoja umepita. Maana yake hata kama ni gharama hazijarudi hata sehemu, lakini wao wameamua tu hizo hizo waendelee kushare na wale wenye kima cha chini, waendelee kushare na wahitaji, waendelee kushare na wagonjwa kama walivyoenda hospitali, waendelee kushare kielimu. Na nadhani wadau wananisikia, lakini nitumie nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana tena. Waendelee kuwa na moyo leo hapo walipotoa, kesho waongeze tena, na mahitaji ni mengi, lakini pia waendelee kuwachukua vijana wetu hapa, wale vijana ambao ni waaminifu kwenye nafasi zao za ajira mbalimbali za muda mfupi, za siku, kama watakavyoona inafaa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na Mungu awabariki.
Awasaidie katika biashara zao. Lakini nitumie nafasi hii kuwatakia heri wana halmashauri ya mji na Watanzania wote tunapoelekea mwisho wa mwaka huu kwenye sikukuu zote za Krismasi na mwaka mpya.
Kwa majina naitwa Milton Obote, ni mtaalamu wa huduma za maabara halmashauri ya mji Tarime, lakini pia ni kaimu meneja wa huduma za maabara hospitali ya mji Tarime. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha kwa niaba ya uongozi wa hospitali kwa tendo la huruma ambayo mmekuja kwa ajili ya kuwafanyia wagonjwa. Ndio? Yaani hii ni niseme ni mfano wa kipekee ambao tunapata kutoka kwenu Milan. Ndio hoteli ya kwanza kufanya tendo la huruma kwa wagonjwa kwa mwaka huu hapa kwetu. Naamini nimeshatembea mawadini kule, kuna wahitaji kule, mmeshawapa mahitaji yao mbalimbali. Lakini nimeona muende mbali zaidi kwa ajili ya kuchangia damu kwa lengo la kuokoa maisha ya mama, mtoto na baba, si ndio? Ukichangia damu umeokoa nini? Maisha. Umeokoa maisha, na Mwenyezi Mungu anakupa nini? Thawabu. Hatutakuwa na maneno mengi ya kusema kwa sababu ya kimajukumu.
Mute hiyo simu.
Mute hapa.
Mute si simu, simu ndio ingesikika.
Mute hapa. Hello? Hello?
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.